Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala ibadillahi alladhina istafa, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ana mafundisho yaliokuwa mazuri sana, ya kwamba kwa kuyafuata mafundisho hayo basi tutakuwa ni wenye kuongoka katika maisha haya duniani na kesho akhera. Lakini pia wanazuoni wametuelekeza kuna mambo mane ambayo mwanadamu hatakiwi kuyaacha katika uhai wake wote hapa duniani, kwa sababu kuyafuata mambo hayo na kuyatelekeza au kuyatelekeleza, basi itakuwa ndiyo sababu ya kupata mafanikio katika maisha baada ya hapa. Wakasema mambo mane hatutaki kuyaacha. Jambo la kwanza ni la tatruku shukra fatuhramu ziada, usiache kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani utajiharamishia, utajizuia wewe kuongezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kupewa ziada katika kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale anapokupa neema yake kisha ukamshukuru, basi yeye hana khiana, huwa anakuongezea katika zile neema alizokujalia, kama ambavyo ametuelezea ndani ya Qur'ani sura Ibrahim aya namba 7 akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la in shakartum la azidannakum, ikiwa kama mtanishukuru basi kwa yakini au kwa hakika nitawazidishia katika neema zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzidishia mja wake yule mwenye kuonyesha shukurani. Mimi na wewe katika hivi vichache ambavyo tumekadiriwa na Mwenyezi Mungu, ni kitu gani tunakifanya? Tunalalamika au tunashukuru? Sio kama tunashukuru ni kheri, lakini kama tunalalamika basi tuhakikishe tunakishukuru japo kile kichache ambacho ametukadiria. Hili ni kundi la kwanza na katika mambo ambayo hatutakiwi kuyaacha katika uhai wetu. Kundi lingine tutalitaja katika wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.